السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amin. Ndugu katika iman, kwanza ni kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia kwa kukusanyika hapa. Lengo ni kumtumikia yeye, kumwadhimisha yeye na kufuata maamrisho yake kwa kuja kufanya ibada mbalimbali. Ndugu katika iman, Ijumaa hii ya leo, unwani ya khutba yetu ni maafa na madhara ya kufanya madhambi. Mwanadamu anafanya madhambi, lakini je, mwisho wa kufanya madhambi kuna nini? Anapokuwa ni mwenye kufanya madhambi, je, amelitambua hili dhambi mwisho wake ni nini? Na lazima mwanadamu alijue na kulitambua hili. Anapolitambua ndio atamtambua Mola wake. Anapolitambua ndio atajua ni sampuli gani yeye atajiepusha. Kabla sijaingia katika maudhui, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamweka hulka yake ni mwenye kukosea, na hii hulka alompa mwanadamu ndio ya yeye inatimia sifa yake ya kwamba ni mwenye kusamehe, kwa sababu asingekuwa Ghafur, asingekuwa Ghafir, asingekuwa Ghaffar kwa kila sampuli, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe. Sasa atamsamehe nani ikiwa mimi na wewe hatufanyi madhambi? Kwa hivyo mwanadamu hulka yake ni kufanya madhambi, na ndivyo alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akatuelezea kwa hadithi iliyopokewa na Abi Huraira. Mtume anatuambia, lau ingelikuwa sisi, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa jaa biqaumin fayastaghfirun fayaghfir lahum. Lau tungelikuwa hatufanyi madhambi sisi binadamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuondoa sisi, akaleta watu wengine tusiokuwa sisi, wakafanya madhambi. Baada ya kufanya madhambi, fayastaghfirun, wakaomba msamaha, fayaghfir lahum, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Vile vile katika hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub Khalid ibn Zaid anasema, laula annakum tudhnibuna la khalaqa Allahu khalqan yudhnibun fayastaghfiruna fayaghfir lahum. Lau ingelikuwa nyinyi hamfanyi madhambi, Mwenyezi Mungu angeliumba viumbe wengine tofauti na sisi, Viumbe wale wakawa ni wenye kufanya madhambi, wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Hii ndiyo hulka ya mwanadamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Lakini katika yule mwanadamu mwenye kukosea akafanya madhambi, Mtume asema wa khairul khata'in, mbora ya hawa wanadamu wenye kukosea at-tawwabun, ni wale wenye kurudi nyuma wakajua wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia ya Rabbi, mimi nimekosea hili na lile, ya Rabbi, mimi nimeteleza hapa na pale, nisamehe. Basi pamoja na kwamba ndiyo hulka ya binadamu, lakini pamoja na hayo yote mwanadamu lazima arudi nyuma, na anaporudi nyuma akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, basi Mwenyezi Mungu furahike kwa sababu msamehe. Sasa maashira sada, haya madhambi ambayo kwamba mwanadamu anayafanya ni madhambi ambayo kwamba yana madhara baadaye. Pamoja kwamba ni hulka kibinadamu, lakini si kwamba tuyatafute. Maadamu ingelikuwa hatufanyi madhambi tungeondolewa. Wacha nifanye kwa makusudi, niibe kwa makusudi, nifanye zinaa kwa makusudi, ninyang'anye kwa makusudi, niue kwa makusudi. Kwa nini lazima mfanye madhambi? Wacha niibe ili niombe msamaha. Sio hiyo. Akosee mwanadamu kama kukosea. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea kipimo cha imani ya mwanadamu, akatokea kipimo. Na tuangalie kipimo hichi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea. Je, tuko ama ni kinyume? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuk fa anta man? Fa anta mu'min. Siku zote ishi katika mizani hii. Yeyote ambaye kwamba anafanya mazuri yakamfurahisha, kwa bahati mbaya akafanya dhambi, akamkosea Mola, akamkosea binadamu mwenzake, maadamu ni kosa likamchukiza katika moyo wake, akumbuke kwamba huyu ni mu'min. Sasa mimi na wewe tuangalie mazuri yetu yanatufurahisha? Ikiwa naam, na ikiwa mabaya yetu pia yanatuchukiza, kwa nini tumefanya madhambi? Basi tujue kwamba tuna sifa ya imani ndani ya nyoyo zetu. Ikhwatal amajid, madhambi yana madhara na madhara yake ni makubwa mno. Na dhambi ni ugonjwa kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bidaikum wa dawaikum, ala inna da'akum adh-dhunub wa dawaakum al-istighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, je, nisiwapeni habari juu ya ugonjwa wenu na dawa yake? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atujulishe ugonjwa tulionao, alafu atupe na pozo, dawa. Ni dawa gani ambayo kwamba itapoza ule ugonjwa? Ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa, Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa isipokuwa ameuleta na dawa yake. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba ndiyo huluka kibinadamu, lakini pamoja na hulka hii ni maradhi. Sasa Mtume atuambia maradhi haya ambayo kwamba tuko nayo ni maradhi gani na pozo yake ni nini? Mtume asema ala inna da'akum dhunub, kwamba maradhi mlionayo ni madhambi, hakuna kitu chengine. Wa dawaakumul istighfar, dawa yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu tukamwomba Mungu msamaha. Hiyo ndiyo dawa ya kufanya madhambi. Kwa hivyo maasha sada, dhambi lina madhara makubwa na maafa. Tukiangalia baadhi ya nukat na waliopita ambao kwamba tumeona maafa yake, kimamwangalia Qarun la'natullahi alayhi. Qarun alikuwa na mali. Qarun Alikuwa ni mtu ambaye kwamba amejaa kisawasawa, anatambulikana. Lakini kutambulikana kote huu, tajabbara watakabbar, akawa na kibri, akawa anajiona, akawa anafanya lile analolitaka silo analolipenda Allah. Lile analolitaka la muudhi Mungu, la mfurahisha, maadamu analitaka yeye atalifanya, na linalompendeza Mungu yeye hana haja nalo. Akawa na kibri, akajivunia mpaka ile mali aliyokuwa nayo akasema utituhu ala ilmin indi, sikuipata tina bidii nini, hizi ni harakati zangu hizi, sikupewa na Mungu mimi. Lakini angalia mwisho wake, kwa makosa yote aliyoyafanya, ni kitu gani kilichomtokea baadaye? Mwenyezi Mungu asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Mwenyezi Mungu akamdidimiza yeye na mali yake. Kwa hivyo madhambi aliyoyafanya mpaka leo akitajwa tunasema la'natullahi alayhi, mwisho wake yamempeleka mahali pabaya. Mpaka katika tarehe tunaambiwa mpaka leo Qarun bado anaendelea kudidimizwa katika ardhi. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Huyu ni Qarun la'natullahi alayhi. Tukimwangalia Firaun, Firaun naye kafanya makubwa. Kila mmoja anamfahamu Firaun namna alivyokuwa. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, amekusanya watu hasa katika uwanja bila wasiwasi, bila kigegezi, bila kitu chochote kumkaba kwamba usifanye, la, yeye hana wasiwasi. Kakusanya watu kwa sababu ana habari atakuwapa. Habari zenyewe ni nini? Anawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mkubwa. Kwa hivyo huyo mnayosema Mola wenu siye, Mola ni mimi. Wamesema wenye kusema kwa kadri ya makosa aliyoyafanya Firaun, lau anna Firauna lamma tagha qala ala Allahi ifkan wazura anaba ila Allahi mustaghfira lawajada Allaha illa ghafura. Mitihani yote aliyoifanya Firaun, lau angelirudi kwa Mungu akamwomba msamaha angesamehewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo sifa yake ya kusamehe. Lakini Firaun la'natullahi alayhi akadumu katika kufanya makosa, akawa hajali, kila analolifanya analiona ni sawa, akiwaadhibu watu mbalimbali ambao kwamba wanakengeuka mipaka yake yeye. Lakini mwisho wake haya yote ni madhambi yaliyopitiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya nini? Amemgharikisha. Hiyo ndiyo maafa na madhara ya madhambi. Mwenyezi Mungu mwisho alimgharikisha, na ndiyo historia yake ikaishia hivyo kwa yale ambayo kwamba yeye ameyafanya. Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemuumba na akamjalia kwamba akampa mwendani wake na ambaye kwamba ni Mama Hawa. Kila mmoja anaijua tarehe kama hii. Nabii Allah Adam alikuwa ndani ya janna, akaambiwa usiukurubie huu mti. Aliukurubia kama binadamu, akakosea, wakaula ule mti, wakatolewa katika nini? Janna, nyumba yenye kila sampuli ya mazuri, nyumba yenye neema, lakini wametolewa katika janna, wakaletwa ala wajhi al-ardh. Ni hikma yake Mwenyezi Mungu, lakini kuonyesha kwamba mwanadamu ni mwenye kukosea. Lakini je, Nabii Allah Adam na Mama Hawa walibaki hivyo? La, wakamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wakainua mikono, wakajua hapa tumemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lau wangelibaki, pamoja na kwamba wametolewa katika janna kwa sababu ya kuteleza kama kibinadamu, lakini pamoja na yote haya wameomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamegundua hili ni tatizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Lakini wengine wamedumu katika yale yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya, Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu kwa sababu ya kukosea kwao. Maashira sada, ndani ya maisha mwanadamu ataka ajiepushe na mambo mengi, hasa katika madhambi. Na siku zote usikae katika fikra na mawazo yako, maadamu babangu ni mwana wa chuoni, mimi pia ni mwana wa chuoni. Maadamu mamangu ana ilmu kubwa, basi hata mimi pia ilmu nayo. Si kipimo hicho. Babako kiasi alichonacho katika ilmu au shughuli yoyote, ni tajiri, ni mwana wa chuoni, ni nani, ni profesa, ule ni uprofesa wake, amefanya bidii, Mwenyezi Mungu akamwafikia akaupata. Wewe kama kijana hakikisha na wewe unafanya bidii, unafikia marhala alofikia mzee wako au zaidi. Ndio pale tunaambiwa kun ibni man shi'ta waktasibil adaba yughnika mahmuduhu 'anil nasabi innal fata man yaquluha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Ishi katika kipimo hichi, kuwa utakavyokuwa, lakini kijana mzuri ni yule ambaye maisha yake kile alichonacho anajisifu nacho kwamba hiki ni changu, nimefanya bidii. Sio babangu amekuwa ni tajiri basi watu wote wawe matajiri nyumbani. Babangu alikuwa ni profesa basi sote katika nyumba tu maprofesa. Hamna. Kwa hivyo usiishi vile vile katika maisha mwanadamu kwamba baba yake alikuwa mwizi yule, akifanya madhambi sampuli sampuli, basi na wewe pia umuige baba yako sababu ya madhambi. Hamna. Wewe fanya bidii, utakapomuona ndugu yako mkubwa, utakapomuona mama yako, utakapomuona baba yako au yeyote aliyekuzidi umri, ukamuona anafanya mabaya, wewe hakikisha unarekebisha, kuwa mzuri. Usiambie angalia akili kama za baba yake, akili mbovu, akili kama sasa. Unaendelea kuwatukana wazazi, lakini wewe kuwa mtu mwema, fanya mazuri yanomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukisema hivi tunamwangalia mtoto wa Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam. Babake alikuwa ni mtume, babake alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kisa kirefu, Nabii Allah Nuh alipokuwa ameingia katika jahazi ili waokoke kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana akajiona mimi ni sogora, mimi ni mbabe, akaamua pande katika jabali. Baba akaona mwanawe kwa nini apate tabu na ataabike, akamwambia mwanangu, irkam maana, ingia kwenye boti tuwe pamoja mwanangu, panda na sisi pamoja. Angalia, kwa sababu mtoto hakuwa na maadili mazuri, mtoto alikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi babake. Akamwambia saawi ila jabalin yasimuni min alma, babangu sipate tabu, niache tu mimi, niache babangu hapa, nitaokoka tu. Angalia, kwa madhambi kijana alikuwa akiyafanya, mwisho wake ilikuwa nini? Fakana minal mughraqin, mwisho aligharikishwa kijana kama yule. Yote haya ni kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba tunayafanya. Dhambi halina mwisho mwema, na siku zote usidharau dhambi. La tahtaqiri dhanba as-saghir wanzur ila man adhnabta, usidharau dhambi dogo ukaliona ni dogo ukasema ah, dhambi gani ile? Angalia nani unamfanyia dhambi, nani unamkosea. Ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutupa vitabu vyetu. Kila mmoja atapewa mahesabu yake yote ya maisha yake aloishi katika ulimwengu. Yule ambaye kwamba ni mbaya atashangaa, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ni kitabu cha vipi hiki?
Hakikuwa cha dogo wala kubwa. Jambo fulani nilolifanya, ile shilingi ya mamangu niliyoichukua katika meza sikumwambia, pia imeandikwa. Tulipokuwa shule, kalamu, penseli tu ya mwanafunzi mwenzako ukaichukua, ukaandikia, ukairegesha bila kumwambia, pia imeandikwa ile. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa, yote yamedhibitiwa. Wawajadu ma amilu hadira, kila mmoja atayapata yale aliyoyafanya wazi wazi. Yauma tubla as-sarair, siku ambapo kwamba siri zitafichuliwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa kamwe ya kuwa ni mwenye kudhulumu. Kwa hivyo, maashara almuslimin, madhambi yanateketeza, hasa tuangalie madhambi makubwa makubwa tuyaepukeni, na tunao uwezo, na yanasababisha madhara hata hapa ulimwenguni. Mathalan, leo tukiangalia maradhi ya zinaa, ambapo kwamba ni maradhi ya kawaida, mtu anajigamba kwa sababu ya kuzini, anajigamba kwa sababu ya kutembea na mama wa mtu na dada wa mtu na binti wa mtu, wala hana wasiwasi. Lakini ile dhambi ni baya zaidi. Inna zina dainun, zinaa tujue kwamba ni deni. Wacha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauma alqiyama, hapa hapa ulimwenguni. Inna zina dainun, zina ni deni. In aqradtahu kana alwafa'u min ahli albaytika fa'lam. Unapolifanya ujue umekopesha, na marejesho yake, malipo yake ni watu wako wako nyumbani. Wewe unapolifanya kumfanya mama mwenzako, tambua mama yako atakuja jamaa huku. Ikiwa wewe labda umempa pesa kule ni bure, dada wa mwenzako umetafuta pesa, ukachukua gari, ukampeleka hoteli kubwa, ukafanya naye maasi, mkala vyakula, huku atafanywa bure tena kichochoroni. Hiyo ndiyo faida ama hasara ya mtu kufanya dhambi la zinaa. Ndio yule kijana mmoja amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, mimi nasarenda, kila kitu nitaacha, kila sampuli ya dhambi nitaacha, lakini Mtume, idhan li fi zina, hilo tu. Mengine nina uwezo wa kunywa pombe, sitokunywa, kuiba, sitoiba, nina uwezo wa kuacha, lakini Mtume, nitaka uniruhusu mahala pamoja tu, idhan li fi zina, nipe ruhusa nzini. Yani kila akitembea akimuona mama mtu anazini naye, hata akiulizwa nimepewa ruhusa na nani? Mtume. Kwa sababu ni hivyo, wakati Mtume atakapomruhusu, ina maana atakalolifanya, hii ni amri na ruhusa ya Mtume. Mtume hakumfukuza, Mtume hakumkejeli, akamwambia waonaje sasa vile unavyokwenda kule, yule ni ukhti wa watu, jamaa naye asiojulikana wa ovyo ovyo aje hapa ende na ukhti yako. Ni mama umeenda naye, ni mama wa watu, naye kuna mtu aje kinyume aende na mamako. Akatajua wale watu wake, anti yake, mwanawe, mpaka mwisho katika familia yake, upande wa wale ambao kwamba yeye atakwenda kuzini nao. Ule bwana akafikiria, akatokwa na machozi, kwa sababu hakuna yeyote anayependa kufanyiwa mabaya. Kila mmoja anapenda kufanyiwa mazuri. Kwa hivyo inaonyesha unapokwenda kuzini na mtu wa watu, bimaana kwamba umewaudhi wale wenye yule mtu. Ikiwa ni mama, wale wenye mama wanaudhika wanapoona umekaa hivi, unasikia mama yako bwana, umeona yule bwana, ima ni kijana au ni mzee, yule atembea na mama yako, utafikiria vipi? Kisa wake juzi juzi Mombasa kule, hii mwaka mpya hii, kuna bwana mmoja alipata habari kwamba mama yake ana jamaa anatembea naye, akafanya bidii ambapo kwamba angechukua njia ya wale ambao kwamba wanamuweza katika kuzungumza naye wazungumze, lakini yeye akasikia uchungu kwamba kwa nini mamangu atembee na fulani. Akalifuatilia ile hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka ule kwamba kuingia mwaka mpya wa 2025, ule usiku wake mama Akachukuana na jamaa yake kwenda kula mwaka mpya bwana, Happy New Year. Kaenda kujituliza, kwenda kumwasi Allah. Yule bwana akafuatilia na bodaboda yake, akifika pale akigonga. Yule bwana alipojitokeza akapambana naye. Wale wakasema mwizi huyo, akafukuzwa, akauawa. Pamoja na kwamba ameuawa, lakini kile kitendo cha kwamba mama yake anafanya machafu na mtu asiyekuwa babake, hilo limemkera sana. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote anayependa kufanyiwa mambo mabaya. Kwa hivyo maadamu hupendi kufanyiwa mabaya, kwa nini wewe utoke kwenda kazini na mwenzako? Alafu adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inangoja. Mfano mwingine hasad, watu wanahusudiana, lakini angalia dhambi la kuhusudu mwisho wake ni nini? Innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru al-khatab. Unapokuwa hasidi, na uhasidi ni kutamani neema ya mwenzako imuondokee. Ukimwona yule ana mali, kwa nini awe na mali mimi sina? Yule ana elimu, kwa nini awe na elimu mimi sina? Yule ajua kuzungumza, kwa nini ajue kuzungumza mimi sijui? Yaani wewe wapenda tu kile kizuri kilicho na mwenzako kishuke, basi waona kwamba labda ni tabia, siwezi iacha, ni tabia, hamna lolote ambalo kwamba litatokea. Lakini Mtume asema hasad yaakulu alhasanat, swala zako, funga zako, hija zako, kwa sababu ya kumhusudu mwenzako, basi yale mema yote ya zile thawabu ulizozifanya zinaliwa na hasad. Kama taakulu an-naru al-khatab, kama vile ambavyo moto unaimaliza kuni. Unapowasha kuni moto, baada ya muda utapata kuni zimemalizika. Ndivyo vile hasad inamaliza mema ya kila ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumhusudu mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu maasha almuslimin, kufanya dhambi ni makosa makubwa mno, na kila mtu lazima ajirekebishe kwa kufanya madhambi sampuli hii. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anatuambia, hal fi dunya wal akhirah sharrun wa da'un illa sababuhu adh-dhunubu wal ma'asi. Hakuna katika ulimwengu wala hakuna kesho akhirah uovu zaidi na maradhi zaidi isipokuwa maradhi haya husababishwa na kufanya madhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dhambi inachangia kwamba ni uovu mkubwa zaidi, na dhambi linasababisha kwamba ni ugonjwa, ugonjwa wenye kuangamiza. Kwa hivyo kila mtu ajiepushe, kwa sababu mwisho wa madhambi ni kuingia katika moto wa Jahannam. Hayatul qalbi bidawami dhikri wa tarki almaasi, uhai wa moyo, kwa sababu yote ni katika moyo. Moyo unabeba kila kitu. Mwenyezi Mungu anaangalia katika wapi? Katika moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru fi qulubikum, anaangalia katika nyoyo zenu. Wewe ni moyo, si kiwiliwili. Fa anta bi arruh au alqalb, sio kwa mwili wako, uwe kibonge, uwe mwembamba, uwe mrefu, uwe mfupi, Mwenyezi Mungu halijali, anaangalia moyo wako uko vipi. Kwa hivyo ili moyo uhuishe bidawami dhikri, siku zote kuwa na dhikrullah, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwa hivyo maashira sada, tuhakikisheni kwamba tunahuisha nyoyo zetu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuyaacha maasia, kwa sababu siku zote unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue unajiwekea mahali pabaya. Mwisho, kwa haya madhambi ambayo kwamba tunayafanya, kupeana nasaha na kuelekezana. Leo katika jamii yetu ya Waislamu, katika ulimwengu, mitandao ndio imechukua kipaumbele. Mswaki anatangazwa mama, kitu gani biashara ni mama, anawekwa wazi, anawekwa uchi mwanamke, wakati Uislamu umemtambua mwanamke na ukamweka katika marhala mzuri. Lakini angalia leo katika ulimwengu, Alafu uangalie mwisho wake ni nini, kwa sababu yale ni madhambi. Je, wote hao waliojianika katika mitandao lau wasiporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wao nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul assalam wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم.